Tunawashukuru kwa kutupokea kwa ajili ya kufanya ibada ya huyu ndugu yetu ambaye tunamsindikiza leo. Tunawashukuru kwa sababu sisi tunapokuja makanisani kuabudu tukiwa hai, huwa hatufahamu nini kitatokea tukitangulia. Lakini heshima mnayotupa viongozi wetu, tukipatwa na mambo kama haya, kutoa fursa ya kuja kumleta ndugu yetu huyu hapa kwenye nyumba ya ibada na wachungaji mkawepo kwa ajili ya kutoa huduma ya kiroho, tunawashukuru sana. Na hilo linatutia moyo kwamba hata sisi ambao tuko hai tuendelee kwenda kwenye nyumba zetu za ibada. Hawa viongozi wetu wa dini wanatujali hata tukiwa hatuwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Niwape pole sana wafiwa, familia ya marehemu, mke wake, mama yake, ndugu zake wote mlioko hapa, poleni sana. Niwape pole pia kwa sababu alikuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Poleni sana na kumpoteza kiongozi. Mengi yamezungumzwa hapa, lakini mengi pia yalizungumzwa nyumbani. Sitataka kuyarejea hayo kwa sababu ya muda. Lakini ndugu zangu, sisi wote tuliokuja hapa tumeguswa na msiba huu. Na watu wote wanaokuwa wameguswa na msiba, wanapokwenda msibani, wanakuwa wamekwenda kuomboleza na kuwatia faraja ndugu ambao kama mimi ni kiongozi wa watu wote, na mimi binafsi huenda misiba mingi, na yote huenda kwa sababu moja tu, kufarijiana na ndugu zangu mnapopitia mambo kama haya. Baba mchungaji, nimalizie kwa neno hili ambalo liko katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Unasema hivi: heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sisi wote tulioko hapa tulitamani Boyd aendelee kuwa pamoja nasi kwa namna yoyote ile. Chama cha Chadema wangetamani aendelee kuwepo, aendelee kuwashauri. Familia yake wangetamani aendelee kuwepo, awahudumie. Na watu wengine wote tuliomfahamu tungetamani aendelee kuwepo, afanye yale aliyokuwa ameyapanga. Lakini Mungu ratiba yake imefika sasa, na sisi leo tumekuja kumsindikiza ndugu yetu kwa heshima. Na ndugu zangu, hatujui nani anayefuata baada ya ndugu yetu Boyd aliyelala. Biblia inasema apate kupumzishwa baada ya taabu zake. Sisi wanadamu hatufahamu ni taabu gani ndugu yetu alikuwa anaipitia ambayo Mungu ameamua kumpumzisha kwayo, na sisi hatufahamu zamu yetu ni lini. Mungu atusaidie sana kuishi maisha yale ambayo tutakapoondoka tupewe sifa zetu halisi, kama ambavyo tumepewa hapa ushuhuda kwamba sifa anazopewa ndugu yetu ni dhahiri, na si sifa kwa sababu tu hayupo ama marehemu hasemwi vibaya. Kila mmoja wetu akae amejiandaa, siku yake itakapofika, basi tusikie sifa zake njema, namna alivyoishi vizuri na watu, namna alivyompenda Mungu, namna alivyoheshimu watu wote, kwa maneno yake, kwa matendo yake. Baba mchungaji, ninakushukuru kwa fursa hii. Niwape pole sana wafiwa, poleni, na Mungu mwenyewe awafariji, kwa sababu sisi wanadamu hata tungesema maneno mengi hayatatosha kuondoa kile mnachojisikia mioyoni mwenu, lakini Mungu mwenyewe aliyeruhusu lipite kwenu atawapitisha salama, na sisi wote hapa tutaendelea kuwa